Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti HabariLeo toleo maalum la Jumapili, lakini pia Sunday News pamoja na Sport Leo, gazeti ambalo linakuletea taarifa nyingi za kimichezo ambazo zimetokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Tagato James Tagato, karibu sana Jumapili ya leo tulivu nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele. Tuanze na gazeti HabariLeo toleo maalum la Jumapili. Ni rekodi sekta ya madini, habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Mkuchika aanika siri ya miradi mikubwa, habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu. Mwalimu Nyerere hakuniandaa kuwa rais mwaka 1995, amesema Mkapa, habari hii utaipata katika ukurasa wa 8. Tukienda katika kurasa za nyuma ambako huko zinaandikwa habari za michezo pamoja na burudani. Simba hii kaa nayo mbali, Morrison apelekwa kamati ya nidhamu, lakini Yanga kujiuliza kwa Coastal Union leo. Mwakinyo kuwania ubingwa wa WBO, habari hii utaipata katika ukurasa wa 23. Tukielekea katika gazeti Sunday News, huko nako kuna taarifa nyingi sana, lakini kubwa ambayo imepewa kipaumbele, wadau wataka uboreshwaji sekta ya madini, lakini walimu wa kike wasio na maadili ni tatizo kubwa. Waziri mkuu akataza uagizwaji dawa kutoka nje. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma ambako huko nako zinapewa kipaumbele habari za michezo. Maqueson awavuruga biashara, mabondia wa Tanzania waanza vyema Olympic, kocha Yanga atabiri mchezo mgumu dhidi ya Coastal. Sasa tuelekee katika gazeti toleo maalum kabisa la Jumapili Sport Leo ambalo linakuja na taarifa nyingi za kimichezo, lakini miongoni mwa taarifa ambazo zimepewa kipaumbele, nyie Yanga leteni raha, mashabiki wanaumia. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Andaeni suti za ubingwa, habari hii utaipata katika ukurasa wa 16. Lakini Tini atajwa ugomvi wa TI pamoja na Mayweather. Mimi ni Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital. Nikutakie Jumapili njema.